Baada ya kutekwa na kupigwa na polisi nikiwa ofisini kwangu Mbeya na kupelekwa Makambako, then Iringa, then Dar na kutelekezwa kwenye mji ambao si makazi yangu tena bila kunipa matibabu. Hatimaye leo nimerudi Nyasa kwa nauli yangu mwenyewe. Masikitiko emoji ya kulia. Hashtag zuia ukatili wa polisi. Haya ni maneno ya aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi maarufu Sugu. Ameandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Twitter, kwa sasa X, ikionyesha akieleza masikitiko yake na udhalimu, ukatili mkubwa ambao jeshi la polisi limemtendea. Tunafahamu huyu amekuwa ni mgonjwa na sasa ameanza kuwa walau anazungumza, watu wanamtembelea na ametweet kwenye hiyo akaunti ya kwake kule kwenye mtandao wa X. Tunafahamu huyu ni mwenyekiti wa kanda maalum ya Nyasa katika zile kanda za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hizi ni taarifa ambazo zinakuja kuthibitisha tu kutokea kwake kile ambacho ametendewa. Lissu amezungumza sana, mwenyekiti Mbowe amezungumza sana, wamezungumza pamoja na viongozi wengine. Haya ambayo yameandikwa na Sugu yamepokelewa katika sura njema ya kumwombea na wengine ya si njema. Katika tweet hiyo hiyo, haya hapa ndio maoni ya watu ambao wametoa maoni yao. Zeyan amesema nimepiga sana songi lako la Freedom, amecheza sana wimbo wake wa uhuru. Haya, Senior amesema akimtagi Sugu, Sugu mtu wa watu, pole kiongozi na hongera kwa afya yako kwa sasa inaridhisha. Ni comment ambayo imepata engagement nyingi sana, zaidi ya 8,300. Achilia mbali comment watu walioshare. Nasra Makame ameandika mapolisi wao hawajui hata kama Abdul amekucheki, ni kipondo tu. Haya, anamzungumzia Abdul mtoto wa Rais Samia. Kuna baadhi ya polisi ni vibaka waliovaa uniform. Anaitwa Ntobi ameandika hivyo akicomment hapo. Nahuzunika kwa jina la hip hop sio siasa, sipendi siasa na mimi sio mwanasiasa. Zeyan akarejea tena, pole sana kiongozi. Hale Queen, Queen yake na double, ina single e. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kuipronounce. Kaji amecomment akaandika pole sana boss, the boss, na yeye ameandika akasema pole sana chief, kikubwa uzima wa afya, tutashinda haya mambo, uishi sana mzee. Nio amecomment hivyo, naipenda Tanzania. Akaunti imecomment kwa The Real Jongwe na kuandika Joseph pole sana, Joseph pole sana, na kupa pole kama Mtanzania mwenzangu, lakini nikuulize jambo moja, kwa nini kunaongezeka generation gap kwenye uongozi wa chama chako? Sioni changamoto mpya, tunaona Sugu, Wenje wale wale toka 2010. Kuna namna mmekwama mahala. Amechallenge kidogo hapa kwamba hakuna generation ya vijana ambayo inakuja kuchipukia kuwapata watu kama kina Sugu, kina Wenje, kina Godfrey Lema, labda kina John Mrema na wengine wengi. Ni wale wale vijana. Kuna namna fulani hivi Chadema wanakwama. Of course hata hiyo pia comment imepata engagement zaidi ya 1600. Haya, mbunge wa X, huyu ni mbunge wa huku X, anasema pole sana mchizi wangu, sisi tunakujua kitambo, tunaamini wewe ni Sugu na hayo wanaojaribu kukufanyia ni mambo madogo kwako. Agnostic anasema baada ya kwenda mahakamani wewe unarudi Nyasa, Chadema bana. Haya, huyu amecrash hapa. Na alikuwa anamaanisha badala, sio baada kama ambavyo yeye aliandika, kama ambavyo naitazama hapa. Badala ya kwenda mahakamani unarudi Nyasa, Chadema bana. Haya, imepata engagement sana hiyo comment pia, watu 1200 point something. Tofauti na hii ambayo pia nakusomea ya Nation Address Andres amecomment kwa kumtagi Sugu akasema walaaniwe hao polisi waliofanya hayo, yaani jamani, polisi kwa unyanyasaji wao mbingu wataisikia tu, ila mimi bibi yangu aliniachia uchawi, siwezi kuonewa, watashangaa nimezifyatua roho zao, nachukia unyanyasaji. Na hii engagement yake ni watu kama elfu moja, amini 158. Safu ya milima ya Atlas imecomment kwenye page hii ya Sugu kwenye hiyo posti, hata Yesu aliteswa na wale waliohitaji kukombolewa. Ujinga ni maradhi mabaya. Sema nini bro, uhai walikuachia sawa sawa, na walivyokuachia chini yako tuseme inshallah. Momumo amecomment amesema now praying ghetto boss G code F get well soon brother. Anapiga ngoma hiyo ya Sugu ya Ghetto Boys, noma kweli kweli. Huyu hapa anasema polisi ni janga la taifa, kama amani ya nchi hii Itavurugwa, chanzo ni hawa polisi kwa tukio la kinyama kama hili wamewafanyia wengi zaidi. Wengi hutupwa polini kama si wao wawatupao watu poli, na waseme ilikuwaje wafanye haya kwa Mbilinyi. Mwanachamazi anasema si wangekupa defender ikurudishe mkuu. Mjumbe naye amesema pole sana mkuu, matatizo tumeumbiwa binadamu. Mzigo anabeba punda, lakini matatizo anabeba mwanadamu. Pole sana, turudi kwenye harakati. #pepo. Haya, kaeka emoji ya Chadema hapo, vidole viwili juu. So hiyo ni engagement pia ya Sugu pamoja na comment ambazo nimekufahamisha hapa. Mtazamo wako ni upi? Wakati pia Chadema kuna mambo kadha kadha ambayo pia yanaendelea yakiwahusisha wao, lakini pia wao na serikali. Subscribe hapa, like, comment pamoja na kushare video mbalimbali za Royal Media.